Naogopa tamwambia nani, naanza vipi, ni ngumu kusema. Ya, kwa majina yangu naitwa Nilan Voice.
Thamani ya mtoto wa kike uthaminike, wake utu, wasichana tushikamane, tusitishwe kama kuku, sauti isikike, isikatishwe kama luku, taifa lisimame, mpambane, mabinti tuthubutu. Kwa majina anaitwa Teddy Love, ni msanii wa hip hop.
Amekufosi, imekukosti binadamu mnyama, dunia haina huruma, nimeamini hidhana. Aliyekubaka ni nani apewe hizo tuhuma? Utasoma vipi na huku elimu umedhurumiwa? Mi naitwa Tana Montana, msanii wa hip hop. Okay. Sema Project ni wimbo ambao tumefanya imradi. Sababu kubwa sisi tunataka kuwa sauti ya mabinti, binti ambaye yule anayenyanyaswa kijinsia, ambaye amebakwa, ambaye anafanyiwa rushwa ya ngono, sisi ndo tumekuwa sauti yao. Nikimaanisha sisi tunaimba, lakini kila mtu anasikia kwamba kuna mabinti wanafanyiwa hivyo vitendo. Yaani nia kubwa ni kuwatoa mabinti pale walipo kwenye lile janga na kuwapeleka sehemu ambao wao wanaweza wakawa uhuru katika kuongea. That's why sema, usikae kimya, sema, watakuuliza, sema. Yeah.
Mabinti tuna nafasi kubwa kwenye jamii, lakini hatutakiwi yani kukaa kimya. Lazima tuseme, tusikike. Kwa sababu unakuta kuna ndoa za utotoni, mabinti wanafosiwa kuolewa bado wadogo, wanahitaji shule, wanahitaji malezi bado. Ni kwamba mazingira yaliyotuzunguka pia yanasababisha vitu kama hivi vinatokea, na pia elimu. Wazazi wetu pia wamekosa elimu, wanatakiwa pia wanatakiwa kuelimishwa. Kama sisi hapa tumefanya hii nyimbo kuelimisha jamii nzima, pamoja na wazazi pia wanatakiwa wawatreat watoto wao wa kike, wawalee vizuri. Hawatakiwi kuwaforce kwenye mambo kama ya ndoa nini. Mwisho wa siku unakuta mtoto wa kike bado ni mdogo, lakini anapata mimba za utotoni. Sasa ile inamuathiri, inaweza kumuathiri kisaikolojia. Ndio unashangaa mabinti wako mtaani wanaranda tu, hawana kitu cha kufanya. Ile inatokea majumbani pia. Mimi nimepitia mambo mengi sana ise. Nimepitia mambo mengi kwa sababu hii nyimbo upande mwingine inanigusa. Inanigusa mimi na maisha yangu pia. Kwa sababu yani nilipotokea, Mungu anajua mwenyewe nilipotokea kwa kweli. Kwa sababu mimi nimeathirika na mimba za utotoni, kudanganywa, yani kurubuniwa, nisharubuniwa. Kwa hiyo mpaka nimefika hapa hivi lazima niongee na mabinti wenzangu kwa lazima tupambane. Kikubwa ni kwamba mimi sikukata tamaa, japo nimepitia makubwa na mazito pia ambayo yani yalisababisha nikataka hadi kufa, yani nifanye tu yani nife, sijui nijiue, ninywe sumu, nifanye nini, lakini mwisho wa siku nilikaa na watu wazima wakanishauri, sikukata tamaa. Na bado mpaka sasa hivi napambana na nimesimama kama binti na naendelea na maisha yangu mazuri na maisha mazuri, nashukuru Mungu, naishi vizuri, sijakata tamaa, nafanya kazi vizuri na pia naelimisha jamii yangu inayonizunguka kupitia sanaa yangu ya music.
Thamani ya mtoto wa kike uthaminike, wake utu, wasichana tushikamane, tusitishwe kama kuku, sauti isikike, isikatishwe kama luku, taifa lisimame, mpambane, mabinti tuthubutu. Kwa upande wa hii vesi nimejaribu kuongea pia na taifa zima, nimejaribu kuongea pia na serikali. Lifanye kama washikamane kwa pamoja, waweze kuunga mkono wanawake, waweze kuunga mkono mabinti ambao wanapitia changamoto mbalimbali. Katika wimbo huu tukisema maana ya sema, hatuwezi kuzungumzia tu labda habari za ndoto za nani, ndoa za utotoni, habari za kusema habari za kubakwa. Pia kuna amesema huyu kauli ametoka kusema dada ya kurubuniwa. Tunao ndugu jamaa wapo wanaishi nyumbani, lakini wanafanywa vibaya mabinti. Lakini ile kauli kutoa labda mjomba kafanya hiki au kuna ndugu ba mdogo kanifanya hiki, anashindwa kusema kutokana na nini, ananyonywa au anakandamizwa asiseme zile kauli, wakati huo mtu anaharibikiwa. Kwa hiyo naweza kusema kwamba taifa pia liangalie hichi, sio huyu kafanya hiki hawamchukulie hatua, hawamchukulii sheria, mjomba kabaka, mjomba kamrubuni huyu, inakuwa haipendezi. Kwa hiyo na watoto wa kike imekuwa ni janga kubwa sana linawapata. Na hata mashuleni tunaosikia mambo mengi, kuna baadhi ya walimu wanawafanya vibaya watoto wa kike, watoto wadogo. Kwa hiyo pia kabisa taifa na yenyewe liingilie kati katika swala hili. Kwa asilimia kubwa na nyimbo zangu nyingi zitakuwa zina base kuelimisha jamii. Yeah. Mpaka sasa hivi na project 4.
Yeah, lakini bado sijaziachia.
Okay, plans zikoje?
Plani kwamba Disemba natarajia kutoa album yenye nyimbo 10. Yeah.
Ah, hongera sana.
Asante. Yeah.
Okay, kwa nini album? Kwa sababu tunaona wasanii alafu ni newcomer, tunaona wengi wa Kongo wanashindwa kufanya vitu kama hivyo, lakini kama mtu anakuja mpya kabisa anaamua kuthubutu, kwa nini umeamua kufanya?
Nimeamua kufanya album kutokana na passion mwenyewe, pia baadhi ya watu walinishauri nifanye hivyo kutokana na nyimbo zangu, baadhi ya nyingi zinagusa jamii, pia zipo nyingine za kawaida, lakini waliniambia ukitoa albamu itakuwa vizuri zaidi ili watu wakupate wakusikiliza zaidi nyimbo moja baada ya nyingine. Yeah.
Nikasema kwamba mtoto wa kike, mimi ninavyosikia na ninavyoelewa ni kwamba ni kama ua linatakiwa yani watu walijue kwa sababu ni zuri. Sasa mtu mwingine anakuwa anatumia njia tofauti mradi tu aongelewe, afahamike, awe famous, lakini that is wrong. Mtoto wa kike kwanza kujithamini, kwanza kujilinda. Yani wewe ukijithamini na ukijilinda, mtu mwingine naye atataka kuwa kama wewe. Kuna mtu sasa hivi anataka kuwa Tana. Kuna mtu sasa hivi anataka kuwa kama Nila, Teddy. Ni watu ambao wamesimama kutetea haki za mabinti nyuma. Sio kama ni rapper peke yake, but mimi pia ni presenter wa kipindi cha Thamani ya Binti ambacho Nila amesema hapa na albamu yake ya Thamani ya Binti atakuwa na contribute. Kipindi lengo kubwa ni hivyo, kupaza sauti za mabinti. Tunaongelea na kipindi sasa hivi kinarushwa Mbeya FM, Highland FM, tunaongelea mabinti, yani tunaongelea issues ambazo zinawa undermine mabinti, zinazowafanya wakose elimu, zinazowafanya wapate mimba za utotoni, ndoa. Yeah.
Lakini tamaa na vitu kama hivyo, magrupu ndio vinawachanganya sana. Kwa upande wako unaonaje? Kwa sababu narudi pale pale, kabla hujafika kwa kumuelimisha mtoto wa kiume, kijana, mzee, elimu ya kwanza ingeanza kwa binti mwenyewe.
Yes. Yes.
Hii kwenu mnalionaje?
Mimi nafikiri peer pressure, magroup ndio yanasababisha sana mabinti kujiingiza kwenye vitu vingine ambavyo sivyo. Mimi nafikiri elimu inatakiwa itoke ngazi ya chini, nikimaanisha mzazi. Wewe ndio mwalimu wa kwanza wa mtoto wako. Wewe ndio inabidi umfunze, wewe ndio inabidi umwambie kwamba tamaa itakupelekea kuwa vitu vibaya. Mimi nafikiri ni mzazi ambaye anaweza kwanza wa kwanza kumfanya mtoto wake wa kike awe straight. Ukiangalia nyimbo ya Sema, kuna huyo binti ambaye kapata mimba, sijui huyo ndo the main character. Kiukweli tumeenda kwa yule binti kuomba atumfanye main character. Alivyoona wanaume wanaenda kwenye nyumba yake, kiukweli in real life alikimbia ndani akajifungia mlango. Yuko darasa la 6. Alivyojifungia mlango alifikiri kwamba wale watu wamekuja wamtolee posa. Kiukweli. Na mama zake, nikimaanisha mabibi wa vijijini wale, walivyoona wale wanaume, si kwa sababu watanashati nini, wakafikiri wamekuja kutoa pesa, wakaanza kutoa pombe nje, sijui yani ni kweli, yani kwamba mimba za utotoni zipo ukweli, sisi hatuongei kitu ambacho hakipo. Yani mimi mwenyewe nimeshuhudia, nafanya project lakini sijawahi ku experience mimba ya utotoni, lakini ndo nimeona siku ya kwanza. Yes.
Umewahi kurubuniwa kwa namna yote?
Kwa namna yoyote mimi nafikiri rushwa ngono. Ukienda studio, ukiwa unataka kitu mashuleni, nafikiri hiyo ndo.
How inakuwaje?
Kuna studio moja nilikuwa nafanya kazi. Nilikuwa nafanya pale kazi, nilikuwa nagonga ngoma nini, lakini manager
As a producer, ni kama ulikuwa kama DJ au presenter, msanii?
nilikuwa as, hapana, ni msanii mimi na yeah.
Ah, okay.
Manager alikuwa anataka kunirubuni, yani kutumia mimi nitumie mwili wangu kwa ajili tu nifanye kazi bure, ni rekodi bure. Lakini namshukuru Mungu nimeondokana na hiyo issue. Na ukisema no, yani ukiwa mkali kwamba no, mtu anakuheshimu. Ah, kumbe huyu yuko hivi. Na hata kama ukikosa sehemu mbili kwamba umefanyiwa rushwa ya ngono, ziko sehemu 10, usiniambie hata moja hautokubaliwa. Yeah, just piga moyo konde, fanya kazi kwa bidii, utapata tu na wewe.
Neno la mwisho kwa mabinti
Mimi napenda kuwashauri wasome sana, mabinti waliokuwa vyuoni na mabinti ambao labda hawasomi, wakae kwenye mstari ulio sahihi, wajithamini, wajilinde, wajipende kwanza. Inabidi ujipende wewe mwenyewe ndo mtu mwingine akupende. Jua haki zako wewe kama wewe. Yes.
kwa upande wako.
Kama alivyosema Tana hapa, mabinti tunahitaji kuthaminiwa. Kwanza tujithamini sisi wenyewe, tukijiheshimu pia mtu Anayekuangalia atakuheshimu pia.